Ofisini Aisha, utakuta vijana wanapiga story, bwana mwanaume kawaida bwana kuchiti.
Mm.
Ndivyo tumeumbwa hivyo na Mwenyezi Mungu, yani kawaida yetu sisi.
Mm. Wanasema wao wana tamaa wariziki na mwanamke mmoja.
Ila wanawake sisi hatuna tamaa.
Mhm. Sisi hatuna tamaa.
Mwanamke anatakiwa ustiki na mtu mmoja tu, lakini wanaume wao ndo wanaweza
Mhm. Wanakuwa na tuseme kama sijui wana kauli mbiu yao kwamba mwanamke hawezi kuwa na wanaume wengi. Yaani hiyo automatically hawezi kuamudu.
ni mmoja tu.
Hii anatakiwa yeye awe na mwanaume mmoja. Kwa hiyo
Afu huyo mmoja sasa yeye ndio
apige matukio, yani akupiga matukio.
miti mingi katulia, tunamshambulia.
Awe awe na awe na wanawake hata 10, yeye anaona kawaida,
Mmeniweka msalabani.
Kawaida yani yeye ni mtu ambaye
lakini mwanamke akiwa hata na mwanaume mmoja, tuseme labda tu mwenyewe ana tuseme tunaitaga kidumu chake mwenyewe cha kukuliwaza. Mtu anasema labda Eben hapa kanipiga tukio zito, naenda kwa bwana fulani, bwana unaenda kwa Saidi au kwa nani, awe ananiliwaza. Lakini bwana sasa akishajua hapa bwana, kumbe Saidi mtu wako sijui ni na nini, mwanamke gani muhuni. Ah, kwa hiyo wewe unavonichiti, hamna, sisi kawaida, sisi tumeumbiwa kuchiti. Kwa hiyo ehe, maumivu yapo kote kote.
hawajui kama maumivu yako kote kote, yani the way ambavyo miti mingi katulia.
Wewe ulipompiga mwenzako tukio na wewe unarudishiwa. Tuna malipo hapa hapa duniani. Kwa hiyo hatusubiri tukienda huko mbinguni.
Unalipwa hapa hapa.
Unalipwa hapa hapa. Tenda ubaya, tunasemaga ubaya ubwela.
Sasa hivi siwaambia ubaya ubwela. Na Aisha, kwa kuongezea, unajua wanakwambia yaani mwanamke akichiti
Ubaya ubwela. Mm. Mm.
anachiti kwa hisia, yani inaonekana kile alichokifanya amependa. Yani mfano mimi na mtu wangu, si ndio?
Mhm.
Nikaja nikachiti na miti mingi hapa, yani mpaka nakubali, ina maana nina hisia na huyu.
Mm. Umemuelewa na huyu mtu. Mm.
Lakini miti mingi anaweza akawa na wewe, lakini akija kuchiti na mimi, yani inawezekana tu Mwanaidi huyu mwana, ngoja nipambane nimpate, afu akishapata tu anachokihitaji basi.
Alipita. Mm.
Lakini mapenzi yako yako kwako, na ndio maana wanasema mwanaume akijua mwanamke anachiti, yani anaumia kweli kweli, yani akishajua kamchiti, yani anaweza yani hata asisamee, kwa sababu anajua inawezekana tayari ana hisia na yule mtu na sio yeye.
Yapo kwa mhm. Mhm. Na yule mtu
Miti mingi utazungumza, tulia hivyo hivyo kwanza.
na sio yeye.
Tulia hivyo hivyo utazungumza.
Mhm.
Miti mingi utazungumza. Ngoja tupate maoni kwanza, nione watu wanasemaje hapa. Huyu anasema naitwa Aos kutoka Majoe, kuchiti kwa mwanaume ni kawaida endapo mwanamke atakuwa amtekelezei. Anaenda kuchiti. Kwa majina naitwa Jason kutokea Kagera Misenyi.
Mwanaume ariziki.
Kuchiti kwa mwanaume sio kawaida kabisa. Kuna kitu kimemkela. Kama akimfumania mke wake ndo anaweza kuchiti, lakini sio jambo la kawaida. Hayo ni maoni miti mingi.
Mm.
Eben miti mingi.
Mm.
Karibu sana ndugu yangu.
Sawa. Kuchiti ni neno la Kiingereza eh?
Mhm.
Yaani tukisema cheat ni neno la Kiingereza.
Mhm.
Sisi tukaliwekea kuu, yani namna fulani ya kuungaunga
La kuungaunga.
Mm.
kimtaani, lakini neno lenyewe ni cheat, ambayo Kiswahili chake ni kufanya udanganyifu.
Mhm.
Udanganyifu.
Sasa kwenye mapenzi maana yake huyu mtu amefanya udanganyifu kwa hoja ya kutembea na mtu mwingine kwa kificho.
Mm.
Sawa? Sasa zimezungumzwa hoja hapa kuhusiana na mtu kuwa na wanawake wengi au kuwa na mwanamke mmoja au kuwa na mwanaume mmoja au kuwa na wanaume wengi.
Mm.
Kama huyu mtu amewaoa hao wanawake wengine, maanake huyu mtu hajachiti.
Mm.
Sawa.
Iwe amewaoa kwa tamaa au ameoa kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu amewaoa, maanake ni jambo la hadharani,
Mm.
Ni halali.
huko sio kufanya udanganyifu, ama hiyo sio cheat.
Mhm.
Kabisa.
Mm.
Sio cheat. Na tuwe wa kweli, udanganyifu kwa hoja ya neno hilo cheat, udanganyifu sio kawaida.
Mhm.
Kufanya udanganyifu sio kawaida. Cheating inaweza kufanywa kwenye mapenzi ama kwenye biashara. Yeyote anayefanya cheating ana sababu.
Mm.
Kwa hiyo sio jambo la kawaida, lazima linakuwa limechochewa na hali fulani ndio imepelekea hapo.
Fulani.
Tofauti labda inaweza kuwa ni kuna watu ni wepesi wa kufanya maamuzi hayo, kuna wengine ni wazito. Kuna mtu anamfumania mkewe mara ya kwanza, mara pili, na hafanyi maamuzi ya kutoka.
Hafanyi maamuzi ya kutoka.
Yaani mpaka siku anakuja kuamua kutoka, jamii yenyewe inasema ah, jamani muacheni.
Mwacheni tu jamani.
Mm.
Namna alivyokuwa anafanyiwa na mke wake, yani afadhali tu aende.
Ehe. Mhm.
Wapo watu wa namna hiyo mtaani, tunawafahamu kwamba mtu amepigwa matukio na mkewe, imefika mahali naye akapata pa kupumzika, akasema wewe kwa hali hii bwana nisije nikafa tena. Ukuta alishauriwa na wazee, bwana wewe kwa hali hii utakufa, tafuta mwanamke mwingine, kwa sababu labda kwa mujibu wa dini yako huruhusiwi kuoa mwanamke mwingine, we tafuta tu wa pembeni wa kisiasa.
Mhm.
Ndio tunasema kuchiti huko, anachiti.
Mm.
Lakini anachiti kwa reason hiyo baada ya kuvumilia kwa muda mrefu. Labda mnataka si muite naye ana moyo wa kike kwa maana ya kuvumilia kwa muda mrefu.
Mm.
Lakini kusema jambo hili ni la kawaida sio sawa. Kufanya udanganyifu ama kuchiti sio kawaida. Lazima kunakuwa tuna vichocheo fulani.
Sio jambo la
Lakini tukumbuke kwamba kuna mtu pia anaweza asiwe amefanyiwa jambo lolote baya na mwenza wake, lakini bado akachiti.
Ah, hiyo tunasema ni tabia yake.
Twende taratibu, hoja sio tabia.
Mm.
Hoja sio tabia.
Eh.
Kwenye makuzi yetu kila mtu kuna mambo anakuwa ameyapitia.
Mm.
Tunaweza tukawalaumu wazazi hawakumlea vizuri, kumbe sababu sio hiyo.
Mm.
Mimi nimewahi kuwa na kumfahamu mtu mmoja, tumesoma wote tukiwa sekondari, akiwa kidato cha pili alikuwa na mahusiano na binti wa kidato cha kwanza. Kumbe yule binti anasoma kweli kwenye ile shule na tunajua ni mdogo kwetu, yuko darasa la nyuma, lakini alikuwa amewekwa kinyumba na mwanaume mahali fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa yule kijana akawa na date naye kishule shule, Ijumaa wakaelekezana, bwana njoo mahali fulani na nini. Kumbe ile simu ni ya yule bwana, anamuelekeza yule binti, mwambie aje, mwambie sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo kilichotokea, yule kijana akasogea mpaka mazingira yale, akakamatwa, akapigwa, akatolewa jino moja la mbele hapo.
Mm.
Lakini baadaye akafanikiwa kukimbia.
Mm.
Tangu hapo yule kijana akaamini wanawake ni wahongo na ni washenzi.
Mm.
Hawezi kumwamini mwanamke. Kwa hiyo hata kama akutane na mwaminifu amefanya, yani yeye atachiti tu, kwa sababu anaona wao ni wale.
Wale wale.
Wale wale.
Kila anavyoliangalia jino lake, maana ameweka jino la bandia, akilichomoa hivi analiangalia anasema mshenzi yule. Sawa? Huyu mtu ameathiriwa kisaikolojia kwa tukio lililomkuta kipindi hicho ambalo limesababishwa na mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo hata kama aingie kwenye ndoa, atakuwa na mwanamke, ile kumbukumbu mbaya alionayo inaweza kumsababisha akawa anachiti.
Anachiti.
Narudia, kuchiti sio jambo la kawaida. Lazima lina pressure mahali fulani psychologically, au kuna namna nyingine imetokea ndio maana ikapush hilo jambo
Mm.
Ila miti mingi hapo hapo kabla hujahama.
liweze kutokea. Yes? Mm.
Mimi kwa pointi yako unasema kwamba mtu anapofanya udanganyifu ama kucheat kama neno ambavyo tunalizungumza ni kwamba lazima kunakuwa na kichocheo
Mm. Mm. Lazima.
Mm.
nyuma yake. Lakini miti mingi mimi kuna watu nawafahamu, nina mifano yake.
Mm.
Mimi naona tu yani
Sijamaliza vichocheo.
sawa, tuendelee.
Nimetaja kichocheo cha tukio alilopigwa,
Maana unasema
Mhm.
lakini kichocheo kingine kinaweza kuwa ni makundi. Umeona kuna ujumbe umeingia hapo, kuchiti ni kawaida.
Mm.
Tunakaa baa, tunakunywa, tunapiga story.
Mm.
Ah, jamaa una mwanamke mmoja. Yale makundi kwamba unaonekana kama wewe unamisi vitu fulani, kuna vitu unakosa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mengine mtu anaweza kuyafanya kwa sababu tu ya ushawishi wa maneno ya aina ya marafiki alionao. Kama vile mtu anavyoanza kunywa pombe, kwa sababu tunafahamu pombe ni ya uchungu.
Mhm.
Kwa nini mtu anaanza kunywa? Ni ushawishi tu wa watu watakavyomuelezea na atakavyoonja ataona ni ya uchungu, lakini ataendelea, mwisho wa siku anaona tamu, maisha yanaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ushawishi wa watu wanaomzunguka pia unaweza kumchochea huyu mtu kufanya hivyo.
Vitendo.
Wewe unarudije nyumbani saa 12? Si unaelewa vizuri? Na kuna wazazi kabisa huwa wanamwambia mtoto wao wa kiume, wewe tabia yako ya kuwahi kurudi mapema kwa mkeo hiyo sio nzuri, unatakiwa uoneshe wewe ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kuchelewa kurudi. Si unaelewa vizuri?
Kwa vile vitu anakuwa anavijenga.
Kwa hiyo kichocheo kingine kinaweza kuwa ni watu wanaomzunguka wanamweka kwenye mazingira gani.
Mhm.
Najitolea mfano mimi mwenyewe kwa sababu nimeoa.
Mm.
Kabla sijaoa huyo naeleza mfano halisi, naeleza
Sawa, sawa, sawa miti.
Sawa, hamna shida.
namna gani mazingira yanaweza kupushi hivyo
Mhm.
Sawa,
vitu.
Mm.
sawa.
Mchumba wangu baada ya kutambulishwa alikuwa huru kuja nyumbani.
Mm.
Sawa?
Mm.
Na alipokuja katika mazingira, yani ule muda tulikuwa wote, ameshughulika, amefanya hiki, amefanya kile.
Mm.
Kuna muda akawa amekaa akaniambia, Beni, kichwa nahisi kinaniuma, siwezi kupata dawa ya kutuliza maumivu.
Mm.
So mimi nilitafuta dawa, vidonge, nikamletea na maji.
Mm.
Akanywa. Alivyoondoka hiyo kesi ilinirudia mimi.
Eh,
Niliulizwa swali, umewahi kumuona babako mimi namletea maji? Yaani umeona babako amewahi kuniletea mimi maji? Yaani kwamba mwanaume hatakiwi kumhudumia mkewe kwa vitu vya namna hiyo.
anatakiwa apewe
Yaani anatakiwa amkazie.
Yaani mke aliamua alitakiwa anyanyuke pale.
Mm. Alitakiwa anyanyuke aende mwenyewe akatafute dawa na maji.
Ehe. Yes. Kwa hiyo nachotaka kusema kuna vichocheo vingine vinatokana na watu Wanaotuzunguka kwamba mwanaume au hivyo, mwanaume anatakiwa aende hivi, aende hivi.
Wanaotuzunguka.
Kwa hiyo inawezekana hakutendewa jambo lolote la kuumiza saikolojia, kufanyiwa chochote kibaya, lakini watu wanaomzunguka ambao yeye anawaamini wanampushi kwa kumweleza kwamba mtindo halisi wa maisha, mwanaume unatakiwa kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, unatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi, ndio maisha yanaendelea.
Mhm. Mm. Au tuseme
Jana nilikuwa napitia kidogo TikTok, mtu mmoja akasema kwamba mwanamke ili atunze ndoa yake anatakiwa kumheshimu na kumpenda mwanaume wake tu, lakini mwanaume ili alinde penzi lake anatakiwa kuwa na wanawake wengi, yaani kuwe na kumfanya huyu mwanamke awe anaishi kwa mashaka.
mm. Mm.
Sasa hizi ni mentality, yani watu wanapeana mitazamo na mtu akishaishika ile anaenda kuifanyia kazi.
Mm. Mm. Anaenda kuifanyia kazi.
Tunasema vichocheo vya kuchiti. Nimeanza cha kwanza ni nini? Mtu amepigwa tukio,
Matukio, tunasema matukio zito.
Aisha na kumbukumbu
na hao tunao wengi Aisha, au hata
Hao ni wengi sana. Mhm.
au wa matukio.
mdada unaweza kumkuta binti fulani hivi, yani hajali, ana mwanaume huyu, ana mwanaume huyu, lakini kama utafanikiwa kuzungumza naye vizuri, atakueleza matukio aliyopigwa huko nyuma.
I don't care. Mhm.
Kabisa kabisa.
Imefika mahali anasema, tunasikia kwa wanaume ni mbwa, sasa na babake sio ni mbwa, lakini
Lakini
Chagua mbwa wako mmoja
kimsingi
chagua mbwa wako mmoja uishi.
matukio aliyokutana nayo yamemtengeneza hivyo.
Mhm.
Umri tulionao wengi hapa ni matokeo ya yale tuliyokutana nayo huko nyuma.
Tuliokutana nao. Mhm.
Kwa hiyo cheating sio kawaida. Tusiseme kwamba kuchiti kwa mwanaume ni kawaida. Hapana, sio kawaida, ila kuna matukio ama vichocheo fulani vya watu wanaotuzunguka ndo vinatutengeneza tunakuwa watu wa namna hiyo.
wanaotuzunguka, yes.
Kuna dada mmoja maarufu sana huko Uswahilini, alikuwa anasema kwenye mtaa wao wanawake ndio wanaongoza kwa kuchiti.
Mm.
Kwa namna gani? Anasema huku wamama watu wazima wanatembea na vijana wadogo tena wahuni. Kwa hiyo wazee wa mtaa ule wenye wake zao wanaamua kuzikimbia zile nyumba, wanaenda kujenga huko Kisarawe au sijui Msanga, wanaenda kujenga, wanakaa wenyewe, wamewashindwa wake zao huku mjini kwa sababu wanatembea na watoto wadogo, wanaona fedhea.
Wana mm. Watoto wadogo.
Kwa hiyo hatusemi eti wanaume ni kawaida kuchiti, au hata wanawake wanaweza kufanya, ila kuna motive gani, kuna vichocheo gani vimesababisha hapo?
Mhm.
Ndio hivyo inavyoweza kuwa.
Au inawezekana pia hapo hapo kwenye vichocheo, inawezekana mwanaume labda anachiti.
Mm.
Huku wewe Aisha unaambia ni wewe umekaa tu, mwanaume wako angalia na yule na yule, na wewe tafuta wako bwana, punguza mawazo.
Barnaba amewahi kuimba wimbo na ilikuwa na Vanessa Mdee.
Eh.
Na Vanessa
Barnaba ali kwenye ule wimbo kwamba ameoa na Vanessa ameolewa.
Na sasa ameolewa.
ameolewa.
Ehe.
Vanessa anajitahidi kujitetea, bwana mimi nimeolewa na wewe si una mke.
Na wewe si una mke?
Mm.
Anamwambia wewe hata wewe mume wako mwenyewe unafikiri kwa anakotoka salama?
Ni salama na yeye mwenyewe pia
Si unaelewa vizuri.
Usikute na
anachiti.
Kwa hiyo kuna vichocheo vya maneno na mtazamo, na nikwambie kitu Mwanaidi, kwenye mitaa yetu tuna watu wana nguvu ya ushawishi kwenye kuzungumza.
usikute naye anachiti sana kubwa.
Ndio maana leo hii kuna mtu hivyo alivyo ni matokeo ya TikTok. Yaani vile anavyojifunzaga TikTok ndio imemshape lifestyle yake.
Mm, mm.
Mimi nimesoma na kijana mmoja nilivyokuja kuangalia filamu ya Three Idiots. Yaani kila nikimwangalia yule main character namuona yule kijana niliyesoma naye. Yaani zile tabia ni mle mle.
Vile vile
Amezichukua.
Kwa hiyo kuna watu wana ushawishi wa kusema au kuact jambo na watu wengine wakaiga. Kwa akilisema yeye inaonekana huu ndio mtindo sahihi wa
Mm, mm.
wa maisha,
maisha.
Maisha.
So cheating sio kawaida, ila huwa inachochewa na vitu. Either matukio, mtu amepigwa matukio sana, au watu wanaomzunguka kumwambia hii sio sawa, hii sio sawa, na vitu kama hivyo.
watu wanaomzunguka,
Mtu atakwambia au wewe utakuwaje na mwanamke mmoja, mtu unakutana na marafiki zake labda, yani ilo group lake, yani hao ndo mambo yao, yani kutongoza wewe Aisha usijue upo peke yako.
Yes. Tena kuna mshikaji anakuletea namba kabisa, oya huyu mbona fresh.
Eh, oi huyu vipi? Huyu fresh wana kauli zao. Ah, huyu Mwanaidi huyu. Ah, chapo tu wiki mbili
Hey, kwa hiyo
maji mara moja
ushamteka maji mara moja. Kwa hiyo unakuta marafiki zake wanakuwa wanamshawishi tena, mwingine hata kama hutaki wewe Ben, tuseme ndo yani mgeni mgeni kwenye kazi hizo. Wanakuwa na vikundi vya bwana, wewe unakaa kaa nini? Unatakiwa uwe na mtu mmoja umemng'ang'ania mwanamke wako wa kanisani.
Sababu ya mwisho nilisahau kuitaja.
Eh.
Kuna sababu sasa za kisaikolojia, sio kwa upande wa maumivu, ila tu mwanaume ni mdadisi.
Mm.
Yaani sisi tulivyoumbwa tunafikiri na tunadadisi.
Mm.
Sasa ndio hapo alipokuwa anazungumzia Mwanaidi. Leo hii mwanaume aliyeoa ana uwezo wa kutembea na mwanamke mwingine, akimaliza tu anakumbuka nyumbani, anakumbuka kwa mkewe, yani kile kiherehere chote
Anamkumbuka mke wake.
kimeisha.
Kimeisha.
kimeisha. Ukiona mwanaume aliyeoa ameenda kwa mwanamke mwingine afu akazamia huko huko, ujue nyumbani kuna shida.
Mm.
Lakini kama imetokea tu ndo ile roho ya udadisi sasa, yani mwanaume anaweza akatembea barabarani akawa anamwangalia mwanaidi anasema, ah, ni huyu nikiwa naye hii itakuwaje? Kimsingi hamna utofauti sana, ila sasa hii nikiwa naye hivi itakuwaje? Kwa hiyo anaenda kwa sababu ya udadisi. Akienda akaona ni kawaida, anakumbuka nyumbani,
Akikurupuka hii.
mama fulani saizi atakuwa ananitafuta tayari, anakumbuka mke wangu,
Tena we, iwe mwisho. We.
Kwa nini umeniposti?
acha kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kuchiti hasa kwa wanaume kwa sababu ya udadisi. Anaangalia kitu anakipatia picha kwamba hii itakuwaje hiyo
Anakimagine.
Yaliyomo yamo.
pale. Hey. Kwa hiyo kuna huo ujinga unaweza kumsababisha mwanaume akachiti, lakini mwisho wa hoja tunasema kwamba kuchiti sio jambo la kawaida, lazima tu litachochewa na kitu fulani.
Shila toka Kibaha, mwanaume kuchiti kiukweli kwa sasa hivi imekuwa kawaida sana, sababu mahusiano sasa hivi yapo kama starehe tu na sio hisia tena.
Matukio haya. Shaumizwa kihisia huyo.
Kashapigwa tukio.
Jamani, mimi mume wangu anaenda kulala na wanawake na mwanamke mwingine, lakini mimi nimetulia. Rafiki yangu akipiga simu, mume wangu anataka aje tugombane.
Huyu amezungumzia kwamba mumewe yeye anamchiti, lakini yeye ametulia, lakini hata akiona ile tuseme labda wrong number.
Anamchiti lakini yeye ametulia tu.
Watu kama hao pia wanakuwepo, wanakuambia hey, huyu nani huyu? Saizi usiku.
Naitwa Benson kutoka Kahama. Kuchiti kwa mwanaume ni kawaida, ila kwa mwanamke sio sawa, kwani mwanamke huwa akichiti huwa anachiti kwa hisia, ila mwanaume hata akiwa nao 10 hisia zake ziko sehemu moja.
Sasa ndo hapo kuna mtu mmoja alikuwa anasema hivi, mwanaume huwa anaoa mwanamke anayempenda au anayemtaka basi. Yani ndio iko mpaka mtu anaanza mchakato, labda anaanza amemapproach sawa, kumapproach anaweza kumtongoza yeyote, lakini ameenda kwa wazazi wa binti kwanza, kapeleka mshenga, kwa maana kwenda na mshenga pale, barua imejadiliwa, imekubaliwa, sawa. Baada ya kukubaliwa, unajua ukishapeleka barua, ukishakubaliwa, kuna mchakato wa kuandikiwa vitu vinavyohitajika, mahari itakuwa nini na nini. Unachukua lile karatasi unakaa nalo kulijadili, sawa, unaandaa mahari, ule mchakato mpaka siku mtu unajua mtu anaweza kugeuza maamuzi hata siku moja kabla ya ndoa, eh?
Kabisa.
Kwamba bwana leo mimi nimegaili, hela si zinatafutwa tu, lakini mpaka ile siku anaenda kwa Wakristo, anaenda anakula kiapo kabisa pale madhabahuni, sawa, wanamaliza wanaenda ukumbini, wanaenjoy, wamemaliza wanaenda honeymoon. Mwanaume anakuwa ameshafikiri vya kutosha. Siamini kama kuna mwanaume huwa anaoa kwa hisia. Ndio maana utakuta kuna jamaa mmoja hivi amerukaruka, afu kitu alichokuja kukioa mnasema kweli kaja kuangukia hapa. Kwa sababu mwanaume inapofikia pointi ya kuoa anaanza kutumia akili. Kule kwingine kote alikuwa anapita na hisia, but at that moment ameamua kuapply akili, ndo anakuja kuoa mwanamke ambaye watu wengine wanaangalia wanasema jamani, kwa ndo amekuja kumuoa huyu.
Anahisia sasa. Sasa kitu gani?
Wakati huo akili imetulia. Kwa akiwa kwenye ndoa, hata kama atazunguka huko kote, kuna muda anakaa anasema ila mama fulani bwana, ila mama fulani hivyo. Yeah.
Na hapo hapo kuongezea kwa miti mingi, Aisha, nisha kuzungumza na kijana mmoja, naye aliniambia kama ambavyo amezungumza miti mingi. Akasema, we unafikiri kwa nini harusi nyingi, mtazama wanaume wengi wanaooa wake zao lazima wagunwe? Yaani jamani, even ndo kaja kumuoa huyu,
Kaja kuoa huyu.
Ndo akaja kumuoa huyu, kamwacha nani sijui yule mzuri.
kaja kumuoa huyu, kamwacha sijui nani nani hapa. Na unakuta akishamuoa inawezekana akawa na mtu nje, lakini bado ana mke wake.
Ana mke wake
Na
Yeah.
ndani na heshima nataka iwepo.
akasema wanaume wanaangalia wife material. Kwa Kiswahili ndio sijui neno ambalo tumelizoea sana.
Wife material hatujui kwa Kiswahili chake ni nini sasa.
Bwana miti mingi.
Of course ni mwanamke anayefaa kuwa mke, kwa sababu kuna mwanamke alafu kuna mke, au pia ni watu tofauti.
Yes. Ehe. Kwa hiyo ndio mwanaume kitu ambacho anakiangalia.
Watu tofauti.
Yaani vingine vyote sijui nini nini, urembo sijui nini nini, anakuwa kokote kapita huko.
Time hiyo anakuwa anawawazia watoto wake watalelewa na nani.
Anatazama mtu ambaye atakuwa na future na maisha.
Yeah.
Ndio maana wengi utakuta yule kijana yuko vizuri.
Amekuja kudondokea hapa.
Handsome, yupo vizuri.
Kuna ndoa zilitrend huko mitandao, nasema mchezaji huyu ndo kaja kuangukia hapa.
Kawa huyu, huyu kawa na huyu. Kwa hiyo unaona.
Huyu kamuoa huyu jamani, kuhangaika kote kule.
Wengi tunaona huko, hata ukipita kwa watu maarufu unaona kwamba huyu kaja kumuoa huyu, hata nani.
Maarufu huyu.
Acha.
Ngoja tunyamaze.
Ngoja ninyamaze. Kwa majina naitwa Abraham kutokea pande za Yombo, Kilakala. Mwanaume huwa cheat bila miti mingi. Lugha ametumia kali sana.
Mambo vipi, naitwa Chiko. Kwa kweli wanaume tumeumbiwa tamaa mbaya sana, tunawaumiza sana wanawake. Poleni sana, tamaa hii haitaisha kamwe. Yaani anajua kwamba tunawaumiza, wanawaumiza, lakini hiyo tamaa haitaisha.
Anajua. Kasisitiza kabisa, yani katupa pole wanawake, mimi na Mwanaidi hapa, kwamba tukubaliane na hiyo hali, lakini hiyo tamaa haitoisha. Kwa hiyo Eben hapa aache kujitetea kwamba kusema sijui chanzo, sijui matukio na watu waliokuzunguka. Hiyo ni tamaa, mmeumbiwa hivyo, itabidi muikubali hiyo tamaa.
Kuchiti kwa mwanaume kumekuwa kawaida sana. Tena mimi boy wangu ananiambiaga kabisa akinifuma nikimfuma nisimuulize kwa nini kachiti. Anadai anatafuta vya tofauti kozi wanawake tunatofautiana.
Mwanaidi,
Mm.
haya mambo mengine ni ya kusaidiana kisaikolojia, eh?
Mm.
In a real sense, ikifika wakati mpenzi wako ana ujasiri wa kukwambia kwamba natoka na natoka kwa sababu hii na nini na nini, jitafakari.
Kukwambia.
Tukisema jitafakari, tunamaanisha nini? Hata kama mnaishi pamoja, mmeoana, lakini ni muhimu sana kutunza mipaka ambayo italinda pia
Mm.
Ndoa yenu.
heshima ya kila mmoja wenu.
Mm.
Sawa? Mtu anayekwambia kwamba natoka na usiniulize. Hiyo kesi anayoielezea nimewahi kuiona kwenye kijiji fulani hivi. Ukiwa unaenda Morogoro kuna mahali panaitwa Ubena. Kiingia ndani ndani kuna mahali panaitwa Ngerengere. Sasa yule jamaa anamwambia mkewe, nilishakwambia usinifuatilie, ukishika simu yangu utaumia tu.
Mm.
Siamini kama maneno hayo alikuwa na ujasiri wa kuyasema mwanzoni wakati wanaanza mahusiano.
Hakuwa na
Wanaanza mahusiano.
Kwa nini sasa hivi ana ujasiri wa kusema hivi?
Kuna kitu anajivunia.
Maana yake amegundua huyu mwanamke hana pa kwenda. Kuna sentensi huwa anaizungumzaga maeneo pengine, huwa anasema hivi, wakati mwingine mashaka huwa yanalinda penzi. Yaani wewe ukiwa unaogopa kunipoteza mimi na mimi nikiwa naogopa kukupoteza wewe, hilo penzi litadumu. Ikifika mahali nikiwa na uhakika wewe hata kama nifanye nini huna pa kwenda, utakubali show.
huna pa kwenda.
Takunyanyasa tu. Yaani kwamba niko assured kwamba wewe huwezi kuchepuka, huwezi kwenda mahali, wewe ni wa hapa, hata kama niondoke mwezi mzima nitakukuta na nitakukuta salama.
Yaani ushafika.
Kinachomfanya mwanaume awashe gari saa 8 za usiku aende kwa huyo mwanamke ni kwa sababu anahisi asipoenda kuna mwingine atachukua nafasi. Mashaka ya kupoteza huwa yanamfanya mtu anakuwa makini na kuwa serious na hilo jambo. Hawezi kufanya hayo mambo kwa mkewe kwa sababu ana uhakika huyu hata kama niondoke mwezi mzima yupo.
Hiyo.
Kuta
Kwa hiyo wakati mwingine mimi sio mzoefu sana kwenye swala la mahusiano, ila kuwekeana mashaka na hisi ni muhimu sana. Ifike wakati mkeo ajue kabisa kwamba huyu jamaa nikizembea kuna mtu atapita naye.
atapita naye.
Mume ifike mahali awe na mashaka kwamba nikilegalega kuna mtu atapita naye. Hiyo kidogo inatengeneza discipline. Lakini ile full assurance kwamba huyu ni wa kwangu, ni mtukane, ndo hayo mambo ya dharau.
Ndo anatokea
Mm.
Mtu anamwambia mimi natoka kwa sababu natafuta ladha nyingine.
dharau.
Ladha nyingine, unatafuta ladha nyingine, ulimuoa wa nini? So hizo ni dharau kwa sababu imefika wakati mtu ameonekana kwamba hana pa kwenda. Kuna binti mmoja nilimshauri nikamwambia sikiliza, kwa sababu alifika kwenye hiyo nyumba, majirani wakamwambia bwana, huyu mtu huwa analeta wanawake kutoka mikoa mbalimbali, anamleta anakaa naye wiki moja, anamrudisha kwao, analeta mwingine.
Anamrudisha.
Ndio mchezo. Kwa hiyo na wewe umeletwa hapa baada ya wiki moja safari.
Unasepa.
Safari utaondoka.
Akanipigia simu akaniambia bwana, na mimi nimeambiwa wiki ikiisha hapa naondoka. Nikamwambia basi hamna shida, wewe act vile unavyoact kama mwanamke. Siku ya kuondoka kwako, kabla yeye hajakwambia jiandae, jiandae mwenyewe, mwambie nirudishe kwetu. Automatic akili yake itaanza kuwaza, kwani anawahi nini? Mbona ameomba kuondoka mwenyewe? Anamwahi nani? Hiyo curiosity, huo udadisi utamfanya labda abadili mawazo. Huyo binti saizi ameolewa, it's okay, ni ndoa ya serikali, lakini at least yuko kwenye ndoa yake. Mashaka huyu analindaga penzi sometimes, lakini assurance kwamba huyu mtu hata kama nifanyeje yumo, hata kama nisipokee simu zake itakuwa tu fresh.
Mm.
Itakuwa tu kawaida.
Akishaona kwamba chochote atakachokifanya will be still there, hutaamini.
Na mwanaume Eben, mwanaume akiwa akishakuweka ndani, yani anajiona yani yeye ndo mwamba, huyu hana chochote cha kunifanya, kwa sababu hata nikirudi saa 8 za usiku yeye still nitamkuta humu humu ndani. Sio kwamba yule mwanamke kwamba nikitoka naye anatoka. Ah, hiyo hataweza kukufanyia hivyo, lakini akiona
The same to mwanamke. Na mwanamke naye kuna wakati anaweza kutest, sawa, kwamba amefanya hivi, anaangalia response yako, anafanya hiki, akishagundua ana uhakika hata kama afanye nini Wewe utabaki vile vile. Jiandae kisaikolojia.
Matukio yanakuja.
Matukio yanakuja.
Kwa hiyo ni kuwahiana, imekuwa kama vita sasa hivi mahusiano.
Tunasema ni vita nini? Kutesa kwa zamu Mwanaidi.
Na nasikia mnashauriana huko mitandaoni kwamba ukipata nafasi ya kumtesa mwanaume mnyonyoe kweli kweli.
Kutesa kwa zamu. Mtese, mtese. Unajua hapo yani unamtesa kwa sababu najua mimi atakuja kunitesa hapo baadaye kwenye ndoa.
Mnyoshe, mnyoshe.
Maanake mtu mwanaume akishaona kama kashakuzalisha kitoto chake kimoja, basi ndo anajiona kafika, huyu hawezi kufanya chochote.
We, siku hizi masingle mother wanapendeza kuliko hao ambao hawana watoto.
Atampokea nani? Wanapendeza kuliko hawana watoto.
Masingle mother siku hizi imekuwa ni moto.
Wewe mwenyewe ukiona unaambia ah, huyu ana mtoto kweli?
Ana mtoto.
Nimesikia huko mitandaoni wanasema jamani hakuna wadada wanapendeza kama masingle mother.
Umesikia wana msemo wao masingomazo wanakuambia hivi, zaa mapema rudi sokoni.
Huyu anasema sio jambo la kawaida kwa sababu kucheat ni moja kati ya kujishushia heshima, kuonekana huna maana. Hata mke ndani kama alikuwa na upendo anapunguza. By Mama Kelvin kutoka Temeke. Shukrani sana Mama Kelvin. Huyu anasema nisome kama Juma Kilana kutoka Manzese. Kwa wanaume sisi kuchiti tunaona kawaida, ila usiombe mwanamke wako akuchiti, unaweza hata kupagawa.
Kwa sababu inaonekana si utamaduni.
Si utamaduni, yani imezoeleka kwa wanaume.
Na zamani labda wanawake pia walikuwa wanahofia kutoka kwa sababu jamii itamuonaje.
Analinda
Sasa tuko kwenye dunia ambayo kila mtu wa mind business yake.
yani nitoke nisitoke, yani ukinisema utajua mwenyewe nisijali.
Ukinisema utajua mwenyewe.
Wana tunasema dunia. Kila mtu anakuwa na mtazamo wake.
Naitwa Mgeni Masudi. Kwa karne tulipofikia, kuchiti inaonekana ni jambo la kawaida haswa wanawake wanalichukulia ni jambo kawaida sana. So wameshazoea, yani wanaona wanaume wenyewe ndio hivyo, sasa watafanyaje?
Ukute wakati tu anafundishwa ukute kule alikuwa anafundishwa wakati anaozeshwa anaambiwa yani wewe muhimu unatakiwa kuzingatia tu anarudi nyumbani.
Nyie ndio mliotufundisha.
Yani angalia bibi yako mwenyewe anakuambia kwamba wanaume wako hivi. Kwa hiyo unabeba hiyo mentality.
Wapo hivi. Ndoa hiyo mwanangu usiache.
Naitwa Dilove, natoka Mbezi. Kuchiti kwa mwanamke sio jambo la kawaida, maana akiwa anatumia sana simu kwenye kuchiti, unakuta wanafanya vitu ambavyo havifai katika jamii. Huyu amemzungumzia mwanamke kwamba sio kawaida, ina maana kwa mwanaume
Huya sio kawaida. Ndo kawaida. Yeye anatetea upande wake.
anatetea. So unajua kila mtu anavutia kwake. Kwa majina naitwa Sevelina, anatokea pande za Mdaula. Kuchiti kwa mwanaume ni jambo la kawaida, maana wamezoea.
Sana. Na mimi nakuongelea msumari ni sana wamezoea.
Huyu anasema sio jambo la kawaida kwa sababu inapelekea kuenea kwa magonjwa mbalimbali, mfano HIV. Mwanaume bila mchepuko ni sawa na nchi bila chama cha upinzani.
Huo mtazamo mwingine. Hiyo issue umesikia Mwanaidi? Ndo yale nilikuwa nasema kwamba yanatembea huko TikTok. Kwamba mwanamke ili atunze penzi lake anapaswa kuwa mwaminifu. Mwanaume ili atunze penzi lake anatakiwa kutoka. Kwa maana ya kwamba inaaminika kwamba mwanamke asipokuwa na mpinzani anasumbua. Kwa hiyo inafika mahali awe kwenye hofu ya kupoteza kwamba nikileta ujinga kuna fulani atachukua nafasi.
Kuna fulani.
Kwa hiyo inabidi mimi huku nijitahidi kuweka mambo sawa.
Sawa.
Lakini ukiniuliza mimi mtazamo wangu, hii ina play pande zote mbili. Mwanaume pia naye akiwa hana mpinzani wakati mwingine labda, na sisemi kuwa kutafutiwa mpinzani, ila akiwa hana mashaka ya kukumpoteza. Mwanaume ana adabu akihisi kwamba huyu nikifanya mchezo anaondoka.
Anapotea.
Hakuwa na adabu sana. Yaani tunakuwa na discipline ya ajabu, lakini nina uhakika nimekuoa uko ndani, huende mahali popote.
Nimekuweka ndani na kuhudumia.
Kuna time ukiwa unaniuliza uliza sana kuona we ni msumbufu. Message message kila muda, mara sijui nini.
Mara si
Yani hapo kuna kwa baadhi yetu inakuwa ni shida kidogo.
Eben niliona huko huko katika mitandao ya kijamii nasema hao pia wanahamasisha wanaume kuchiti. Yaani bado unakuta mwanaume ndo katoka kwa mchepuko, anapomwangalia mke wake yani anamuona sijui kama anamuona kitu gani kama kadogodogo, mke wake anamuuliza vipi mume wangu za kazini? Ah, huyu vipi?
Yaani anashangaa huyu nimemuoaje huyu?
Huyu nimemuoaje na namuona, yani sio namuona kama kijitu gani. Basi kila nikiangalia ile video nasema ah, kwa wanaume akitoka kutuchiti ndo wanavyotuonaga hivi kama vijitu sio vikaratasi hivi.
Yaani anaona hapa nilikosea wapi mimi nikamuoa huyu.
Yaani akili zake zipo kwa yule mwanamke, mwanamke.
Na wengine huko wanaambiwa kabisa hivyo miti mingi, jamani kweli wanawake jamani wewe, hebu tafuta basi mwingine wa pembeni. Kwa hivyo huyu kweli kweli.
Ila kiuhalisia bwana, kila mtu ana uniqueness zake, kila mtu ana upekee wake. Mimi siamini sana kwenye hoja ya Ya kuwa fulani anamzidi fulani kila kitu, aso hili ana lile bwana, huyu mwenye hiki, mwingine huyu hana, kila mtu ana upekee wake.
Mwingine hana.
Ila maisha tulionayo sasa hivi, kwa falsafa yangu mimi, ili mtu akuheshimu lazima kuwe na mpaka, asikujue akili yako mpaka mwisho. Yaani iwe kwa mwanaume iwe kwa mwanamke, ili mtu akuheshimu hapaswi kukujua kuanzia kidole cha mguu mpaka utosi. Yaani akishakujua hivyo, iwe ni maisha ya mapenzi, ofisini, popote, mtu akishakujua in and out, dharau itaanza. Wewe unachokisema iko mwanaume amerudi kutoka kwenye kuchiti afu anakuangalia anasema yani huyu ni manake amekufahamu mwanzo mpaka mwisho, akakupima, akagundua hamna kitu. Si unaelewa vizuri? Ni kama vile unavyokutana na mgeni, kabla hujamjua umemheshimu. Hapa ofisini si kila mtu aliingia kwa wakati wake.
Aliingia kwa wakati wake.
Kabla hujamfahamu Ebeni, kuna namna fulani hivi ulikuwa unamuweka.
Kuna
Ulivyokaa naye baada ya miezi mitatu, unasema ah, miti mingi naye ashaingia.
kumbe huyu naye.
Si unaelewa vizuri? Kwa the same to maisha ya ndani, kujuana kupita kiasi it's a problem. Ndio maana familia zingine au maeneo mengine mwanaume anashauriwa, anaambiwa usieleweke. Wakati mwingine mkeo amezoea wewe unarudi saa 12, wakati mwingine rudi saa 4, wakati mwingine rudi saa 6, yani asikuelewe. But the same to a woman, mwanamke naye anaweza kuwa na mabadiliko yake ya kumfanya asieleweke 100% na mume wake. Hiyo pia inaweza kutengeneza security. Lakini umeruhusu anakujua mpaka mwisho, atakutafutia tu kipimo kingine ili akulinganishe.
Mwanzo hadi mwisho.
Kumbe huyo anayekulinganisha naye na yeye tu bado hujamjua vizuri.
Hujamjua vizuri.
Kuna mchungaji mmoja amewahi kusema, wewe unamuona huyo mzuri kwa sababu hujamjua, kaa naye umuone. Niliwahi kuwa na rafiki yangu fulani hivi, alikuwa anateswa sana na mkewe, na kama ni dhambi basi niliibeba, kwa sababu kuna siku nilimwangalia nikamwonea huruma, nikamwambia, bro, mbona kuna wanawake wazuri wanatamani kuwa na wewe, what's wrong with you?
Unafeli wapi?
Unafeli wapi? Alinijibu jibu ambalo limenijenga mpaka leo. Akaniambia hivi hivi, Beni, unafikiri nikiwa na fulani ndio kuna kitu kitabadilika? Nikiwa na yule yule naye inawezekana ni mzuri kwenye eneo fulani, lakini kwenye eneo fulani ni shida.
Ni shida, yes.
Kwa hiyo Waswahili
Analile.
Analia.
analile, yani umeruka hapa unaenda kudondokea kwingine ambako nako kuna janga lake lingine vile vile. Tunawashauri watu hata kama unavyobadilisha ofisi, kuwa makini sana. Ah, pale bwana wana mdomo sana, bora niende ofisi fulani. Sawa, umefika kule hawana mdomo, ila kwenye mshahara kuna kitu wanafanya.
Ana mdomo.
Ah, hapa mimi naondoka, mshahara unasumbua, unaenda kwingine unakutana na janga lingine. So wakati mwingine kujuana sana ndo huwa kunatuletea shida.
Matatizo.
Kwa hiyo hata kama mnaishi ndani, kuwe na mpaka wa kumfanya mtu asikujue
Asante.
Sasa.
100%. Ndio maana kwenye jamii nyingine mke na mume wako ndani sawa, lakini maisha yao ni ya kuzima taa. Si unanielewa vizuri? Ukisoma Biblia, Biblia inasema Yakobo alipewa mke baada ya kufanya kazi miaka 7. Ndo alikuwa analipia mahari. Amepewa mke, eti kalala naye mpaka asubuhi, afu imefika asubuhi anagundua mke aliyepewa sio yule aliyemchagua. Si unaelewa vizuri? Watu huwa mtaani wanahoji, huyu kalalaje na mwanamke mpaka asubuhi afu hakujua kwamba aliyepewa siye?
Aliyepewa si.
Inawezekana maisha yao ilikuwa unapewa huyo mtu lakini ni gizani. Kwa hiyo kaja kugundua asubuhi. Si unaelewa vizuri? Kumfahamu mtu kupita kiasi kunaweza kukafanya mapenzi yakalegalega. Yep.
Haya bwana. Aisha umepata somo lakini hapo kwa miti mingi au?
Nimelipata, kwa hiyo itabidi tuwe tuna act. Hapo ndo tunarudi kule kwenye kuchiti sasa Eben. Maana mtu tena mtu naishi naye ndani, ujue almost tunasema huwezi ukaficha makucha.
Kuchiti sio kawaida.
Sometimes yatajitokeza tu. Yatajitokeza Eben.
Hivi hapo ndo tunasema
Siwezi nikaact tabia. Mimi sasa nilivyokuja hapo ofisini. Si umeona nimekaa siku ngapi makucha yangu akajitokeza. Si
Tumekuona. Tumemjua Aisha.
nimejitahidi kureact ile tabia kwamba sawa bosi. Lakini mtu inakuwa unashindwa. Kwa hiyo umeona nimekaa siku mbili tatu makucha yangu akajitokeza.
Yep.
Kwa hiyo mtu kwenye maisha ya mahusiano tuseme hususan hata kwenye maisha ya ndoa, mtu hutoweza kuigiza, labda utaigiza tu mwezi. Hiyo mwaka inakuwa
ni ndefu.
ni parefu.
Mwana,
Hapo miti mingi ndo tunasema mapungufu au maana wanasema kila mtu ana,
Mapungufu. Yaani kila mtu ana kasoro zake. Wewe una kasoro zako, mimi na kasoro zangu.
it's true.
Kwa hiyo tu itabidi tuzipokee kasoro zetu kwa pamoja, tuzijumuishe, tujue tunazitatua vipi, kwamba nagubu
maana utasema mwanamke yule mchoyo yule, sio unaenda kwa mwingine unakuta huyo ndo balaa.
ndo balaa. Au unakuta tu yule ulikuwa unamsingizia kutokana labda kutokana na wewe mapenzi yako kupungua.
Kuna wa kwanza alikuwa na matumizi mabaya ya fedha.
Umeenda kwa mwingine, yeye hana matumizi mabaya ya fedha, ila ni mchoyo mwisho wa matatizo. Unasema huyu mchoyo amepitiliza.
Ah, huyu hapana.
Unaenda kwa mwingine, huyo sio mchoyo, ila ni mwizi, yani anakupiga kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Amepitiliza. Asubuhi mpaka jioni. Mhm.
Sawa, unahama unaenda kwa mwingine, unalipia kila kitu. Yani umemuoa lakini unalipia kila kitu. Watu wazima wanaelewa.
Mm.
Yani it comes to a situation umeshamuoa, ulimlipia mahari, lakini maisha yenu ya ndani wewe mwanaume bado unayalipia.
Wanaelewa. Mhm.
Unalipia.
Nikisema nayalipia kwa sababu gani? Kuna vitu hawezi kufanya mpaka umtimizie malipo ya kitu fulani.
Mm.
Like mimi nimekuomba kitu fulani, hujanitekelezea, kwa na mimi sifanyi kitu fulani. Maanake maisha ya ndani pia still unayalipia.
Mm.
Na wapo wanaume wa hivyo.
Mhm.
Yaani yuko na mkewe ndani, lakini zile huduma anazopaswa kuhudumiwa mwanaume, mwanaume atazipata endapo atalipia. Either alimuomba 50,000 ya kwenda kulipia sijui wapi, au alimuomba 500,000 akafanya kitu fulani.
Mm.
Kwa kama hajampa ile huduma ya mwanaume hataipata mpaka atakapolipia hiyo. Kwa anaendelea kupigwa kodi
Mm.
Jamani.
huko ndani. So changamoto ni nyingi, kila mtu ana utashi wake kwenye kuhandle those situations, lakini tumesema cheating sio kawaida,
Kabisa.
Mm.
tusinormalize hiko kitu.
Sio kawaida.
Sio kawaida
Sio kawaida, ingawa ina vichocheo vyake, lakini ni muhimu kuiondoa hiyo hali.
kuviepuka. Mhm.
Na kwa mtazamo wangu mimi, moja ya kitu ambacho kinaweza kapunguza cheating ni kuhakikisha kwamba mke na mume wote wanaishi kwa mashaka ndani, kwamba nikizembea mahali mwenzangu anaweza kuchukuliwa.
Mm.
Sina ugomvi na Wakristo kwenye kiapo chao cha mpaka kufa, kwa sababu wapo watu wamekula kiapo cha mpaka kufa and still they get out, wanatoka nje.
Mm. Wanatoka nje.
Mwisho wa siku nadhani kinachoweza kupunguza huo upuuzi ni mtu kuishi akiwa anajua kabisa kweli huyu mjinga ameapa, lakini nikizembea kwenye eneo langu kuna wajuba watapita naye. Kwa mtu anakaa atawahi kurudi nyumbani kwa sababu anajua akichelewa huu muda ambao yeye ameendelea na mambo yake, kuna mtu atachati naye na atampa hiyo faraja ambayo uko nayo.
Mhm.
Wewe ulitakiwa umpe.
Yani hivyo ukiishi kwa mashaka at least unakuwa na adabu.
Mhm.
Yeah.
Haya bwana, mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Hot Corner na tupo kwenye chagizo. Maoni yamekuwa mengi, miti mingi.